Jina langu ni Sifa. Leo hii nimeshika picha ya familia yetu ya zamani, picha pekee niliyobaki nayo. Katika picha hii tuko sita: baba, mama na sisi watoto wanne. Lakini leo hii nimebaki peke yangu. Mimi ndiye niliyebaki kuwa hai. Lakini kifo cha familia yangu hakikuwa cha kawaida. Kilikuwa ni minyororo ya matukio yaliyopangwa kwa ustadi mkubwa wa giza. Na mtu aliyefanya yote haya ni mwanamke niliyemuita mama. Kumbukumbu yangu ya kwanza ya kutisha ilianzia usiku wa kuamkia sikukuu ya Christmas, miaka 15 iliyopita. Baba alikuwa amerudi akiwa amebeba zawadi nyingi sana. Tulikuwa tukicheka mezani, tukila chakula cha usiku. Mama alikuwa amepika kuku wa nazi, harufu yake ilijaza nyumba. "Mume wangu, chukua kipande hiki cha kifuani, ni kitamu sana," mama alisema kwa sauti ya upole iliyoficha sumu ya nyoka. Baba alikula, lakini dakika 10 hazikupita alianza kukohoa damu nzito. Macho yake yalimtoka, yakinitizama mimi niliyekuwa nikitetemeka kwa hofu. Alijaribu kusema neno, lakini sauti haikutoka. Alidondoka chini na kuanza kurusharusha miguu kama kuku aliyechinjwa. Katikati ya vilio vyetu sisi watoto, nilimwangalia mama. Hakulala chini kumlilia mume wake. Alikuwa amesimama pembeni akitizama saa ya ukutani kwa utulivu wa ajabu, kana kwamba anasubiri kitu fulani kimalizike. Baada ya kifo cha baba, nyumba yetu ikawa kama kichinjio. Mdogo wangu wa kiume, kaka yangu na dada yangu wa pekee wote walikufa, tena vifo vya ajabu. Mmoja alizama kwenye ndoo ya maji ya kuogea, mwingine alilala akaamka amekauka mwili mzima na amesinyaa. Kila msiba ulipotokea, mama alikuwa akijigaragaza chini kwa vilio vikali. Lakini usiku wa manane nilikuwa nikisikia akicheka chumbani kwake. Sauti ile haikuwa ya kibinadamu, ilikuwa ni sauti ya viumbe wengi wakisherehekea. Nilikuwa ni binti pekee niliyebaki. Nilijawa na hofu, nikiamini mimi ndiye niliyekuwa nafuata. Lakini cha ajabu, mama yangu alinitazama kwa jicho la akiba. Alikuwa akiniambia, "Sifa, wewe ni mrembo sana binti yangu, utapata mume tajiri na utatuletea heshima." Sikuwa najua kuwa heshima aliyokuwa akiizungumzia ilikuwa ni kuzaa watoto ili yeye apate chakula na kutoa kafara kwenye madhabahu zake za giza. Nilibahatika kuolewa na kijana mmoja mtanashati, kijana wa mjini. Nilifikiri nimeponyoka, lakini kumbe kule ndiko mateso yangu mapya yalipoanzia. Kila nikiingia kwenye ndoa, mkono wa mama yangu ulikuwa mrefu kuliko nilivyofikiria. Siku ya kwanza mimba yangu kuharibika, niliota ndoto mama yangu amekuja chumbani kwangu akiwa uchi wa mnyama na mikono yake ikiwa imejaa damu. Alinitizama na kusema, "Sifa, kile kilicho ndani yako ni mali yangu." Asubuhi yake nilijikuta niko kwenye ziwa la damu, mimba tayari ilikuwa imetoka. Hali hiyo ilijirudia mara nne. Mume wangu wa kwanza akishirikiana na mama yake waliamini mimi ni mchawi au nina laana. Huyo mwanamke ni mume wa majini. Mama mkwe wangu alinifokea. Pia akamwambia mwanaye, anakula wajukuu zangu tumboni, ondoa huyu mdudu haraka sana. Nilitupwa nje usiku wa mvua kubwa, huku nikiwa na maumivu ya kuharibika kwa mimba ya nne.
Ondoka, ondoa mkosi hapa.
Mama, tafadhali nihurumie.
Ondoka, ondoa mkosi hapa.
Mama, tafadhali.
Ondoa mkosi hapa.
Mama, nihurumie.
Toka nje sasa hivi.
Tafadhali mama.
Nilirudi kijijini kwa mama. Alinipokea kwa mikono miwili akijifanya ananihurumia huku akiniambia, "Pole mwanangu, mume wako hakuwa na bahati, utapata mwingine." Na mpaka hapo tumefikia mwisho wa simulizi hii sehemu ya kwanza. Je, unataka kujua ni nini kitaendelea kwenye maisha yangu? Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii tamu na ya kusisimua. Bye.